Utofauti upo kwa sababu kufuatia huduma, kwanza gharama za nauli kama bodaboda kutoka hapa kwenda Kitogani 6,000 kwenda na kurudi, lakini hapa bure. Na halafu watu wengi wanashajihika kuwepo kutokana na yale madaktari wapo wengi, upokezi wao mzuri. Anayeondoka hapa akafika mitaani anaeleza huko mambo mazuri, hawana wasiwasi, unaelekezwa ni hugandi pahala, huna wasiwasi wa kuuliza, wewe tayari ukafika tu unafuatwa, unaelekezwa tatizo lako, chumba kipi ufikie.
Jina langu Swaiba Juma Mohamed, natokea Charawe. Nimekuja hapa kufata huduma kwenye matatizo mbalimbali, hususan kwa wanawake. Maana kuna wanawake wengi ambayo kuna mambo ya wanawake hatuyatambui na tukishirikishwa tunakuwa tunadharau sana, lakini kumbe yana umuhimu ndani yake, kuwa kama saratani zile, kujua afya zetu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumehudumiwa vizuri sana na alhamdulillah madokta wako fair kwa wagonjwa wao, wanatusikiliza vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu awajalie awape imani hiyo ya kuja kutusaidia, maana tunapata wepesi wa kutoka hapa kwenda mbali kufuata huduma. Wakati mwingine tunakaa asubuhi mpaka saa 12 jioni na unarudi huduma nyingine haujazipata. Kwa hiyo hapa tunashukuruni, tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awape imani na moyo huo wa kurejea na kutusaidia kwenye mambo mbalimbali. Nawashauri, unapohisi una tatizo, kwanza uende hospitali ukachunguze, utizame vipimo, usikilize na ushauri wa dokta anakuambia nini, halafu mengine ndo yanafuata. Akikupa ushauri kwamba hakuna kinachoonekana kwenye afya yako, unaweza kufanya mengine, lakini hospitali ndo jambo la mwanzo ili kujua afya yako. Shukrani ni kwa wao wenyewe kujitolea kwa imani yote kuja kutupa huduma ambazo zilizokuwa sahihi bila tozo yoyote, bila gharama yoyote, bila ya usumbufu, kwa amani. Kwa hiyo hapa sisi tuko kwa amani na tuko kwenye foleni, hatuna shida yoyote. Kwa hiyo tunashukuru na Mwenyezi Mungu awalipe kwa hili.
Kwa jina ninaitwa Salum Sadiali, ni mkazi wa Shehia Charawe, na nimefika hapa kwa ajili ya kuwa tumepata taarifa kuwa kuna madokta bingwa wanakuja wa maradhi tofauti. Kwa hivyo na mimi baada kujiona katika afya yangu na matatizo ni mgogoro, nikaamua kuja hapa, na hasa lililonileta ni kesi kubwa ya matatizo ya macho. Na kiufupi uoni wangu katika usomi unakuwa kidogo una matatizo. Hilo ndio lililonileta hapa. Kiufupi na karibuni muda miaka 3 tatizo hili linaniathiri, na nimeamua kwenda katika hospitali tofauti na nimejaribu kupata dawa, lakini bado sijaweza kufanikisha katika tukio hili. Leo amekuja madaktari na nimekuja hapa, kwanza nilishajihika na upokezi wao kwanza madaktari, alafu na baada ya upokezi umekuwa mzuri na huduma zao zimekuwa vizuri, na baada ya kufika hapa nimepata huduma ya miwani tena ambayo ni kwa bei ndogo tu kabisa, yani sio bei, ni kifupi ni kuchangia tu kihisa ndogo kabisa, kwa sababu niliwahi kwenda sehemu nikaambiwa miwani ni shilingi 40,000, lakini kumbe hakuja hapa mwenyewe nilipenda kwa sababu nimeambiwa nichangie shilingi 5,000 tu kama ya mafuta tu.
Mimi jina langu Mkasi Sudi, nakaa Charawe. Nimekuja kwa maktabu ya kwa madaktari. Matatizo yangu na jepima pressure, sukari, na amenishughulikia, hamna kama pesa nini, bure tu. Wamesaidia vizuri tu. Wamerisha kwa hapa karibu kwa kijiji chetu cha Charawe.
Ungetumia
Pesa nyingi tu.
Na huwa mnaenda kuyafuata wapi?
Kito gani? Kito gani saa nyingine tunakaa time kubwa kwa kuanzia sasa hivi mpaka saa 2 ya usiku ndo urudi. Kuanzia asubuhi mpaka saa 4 za usiku ndo urudi.
Jina langu Mone Ramadhani Mcha, mwalimu mkuu skuli ya Charawe. Hapa lipo zoezi la afya, wataalamu wa afya au madokta wamekuja katika skuli yetu kipindi cha wiki moja iliyopita, wakatoa vipeperushi na wakatoa taarifa mbalimbali, wakatushajihisha ili tuelezane baina ya Wanafunzi shuleni na jamii kwa ujumla, ili siku ya leo, siku ya Jumamosi ya tarehe 15 watafika hapa saa 2, tuwepo tushirikiane nao, na mtu mwenye matatizo mbalimbali aje aeleze shida zake, zitahudumiwa bila wasiwasi na atapewa ushauri unaostahili. Wanafunzi wamepata, lakini bado hawajafika, lakini tunategemea wanafunzi watafika si muda mrefu. Jamii tumeieleza kwa matangazo mbalimbali, tumebandika mitaani, katika vituo maarufu, madukani na maskani mbalimbali. Pia tukapiga ukoko, yani tangazo kutokea kwa sheha na uongozi wa shule kuwa siku ya leo wafike jamii, patakuwa na huduma mbalimbali za afya. Utofauti upo kwa sababu kufuatia huduma, kwanza gharama za nauli kama bodaboda kutoka hapa kwenda Kitogani 6,000 kwenda na kurudi, lakini hapa bure. Na halafu watu wengi wanashajihika kuwepo kutokana na yale madaktari wapo wengi, upokezi wao mzuri. Anayeondoka hapa akafika mitaani anaeleza huko mambo mazuri, hawana wasiwasi, unaelekezwa ni hugandi pahala, huna wasiwasi wa kuuliza, wewe tayari ukafika tu unafuatwa, unaelekezwa tatizo lako, chumba kipi ufikie.
Jina langu Jaala Mahamudi Nasor, natokea hapa Charawe na mzaliwa wa hapa hapa Charawe. Hizi tunazifurahia kwa sababu kwanza la mwanzo hatuwezi kutupa nauli, hatuwezi kufatia masafa mengi. Kwa hivyo kama huduma zimekuja nyumbani tunazifurahia vizuri tu, kwa sababu zipo nyumbani kwa kila mwenye mtu mwenye matatizo yake anaweza kufikia hapa. Mimi siwezi kudharau kwenye huduma hizo, kwa sababu nishapata miwani hii hapa, macho yangu yalikuwa yana matatizo, kwa hivyo nishapata miwani. Nimekwenda hospitali vijuzi, nimeambiwa hii nitafute shilingi 30,000, lakini leo nimepata kwa shilingi 8,000 tu. Kwa hivyo huduma naiona iko safi kabisa, siwezi kudharau. Nimekuja na maradhi ya uti wa mgongo, nimepata huduma, dawa za kupaka, za kumeza. Kwa hivyo huduma tunaona tunazifurahia, kwa hivyo siwezi kuzidharau kwa sababu tunapata huduma. Wito wangu, tukisikia watu kama hapa wamekuja madaktari kuja kushughulikia sisi wanajamii, kwa hivyo tusikae tu majumbani, tuje nyumbani, wapi huku hospitali tujiangalia, kwa sababu maradhi ni mengi, kuna magesi, kuna maradhi gani, sijui maradhi gani, kwa sababu maradhi yote yanakuwa yanatusumbua. Kwa hivyo tusikae nyumbani, wanacharawe watoke, tuje skuli tupate huduma nzuri. Wito wangu tunawaombea kheri Mwenyezi Mungu, wao ndio watojua vya kuwalipa. Alhamdulillahi rabbil alamina. Na madaktari wenyewe waliokuja kushughulikia huduma hii, na wao Mwenyezi Mungu awalipe, pamoja na sisi tuliokuwa wagonjwa. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuondoshee haya maradhi tunakuja tukahangaika kila siku. Kwa hivyo wito wangu, Mwenyezi Mungu awajalie wafike mwakani waje tena.
Naitwa Mkanga Miraji Haji, kwa sasa hivi sheha wa shehia ya Charawe. Kwanza mimi nimefarijika sana sana sana, kwanza kupata barua ya mwaliko wa haya madaktari kufika hapa kwenye shehia yangu, kwa sababu shehia yangu inakabiliwa na changamoto nyingi za kiafya, hasa watu kwa sababu kazi zao hapa ni wakulima, wavuvi na mambo mengine. Kwa hivyo ina maana changamoto zinapatikana sana, na ni kituo cha afya kipo, lakini wakati mwingine ina maana panakuwa pana changamoto kwa sababu madaktari wakubwa wote hawakai hapa, kwa hivyo wanakuwepo wasaidizi tu. Kwa hivyo zinapotokea kesi inakuwa changamoto, inabidi tufate Kitogani. Kwa hivyo na Kitogani usumbufu nao unakuwepo kwa sababu watu wengi, ina maana unaweza ukenda kuanzia saa 1 ukafika saa 3 hujapata matibabu. Lakini leo hii wananchi baada ya kupiga ukoko jana, haizuru kwamba hapa imepatikana msiba hapa, lakini nashukuru kwamba wananchi wanajitokeza kwa wingi pamoja na kwa msiba, na nadhani hata tukamaliza msiba basi wananchi watakuja kwa wingi. Kwa hivyo kutokana na mujibu wa hawa watibabu kuja hapa, kwa hivyo imesaidia sana wananchi wangu.
Kwa sababu watu wana maradhi mbalimbali, kuna wengine hawawezi kwenda, basi kuna wengine nini nyezo zao ndogo, kuna baadhi ya wakati madawa ununue, ndio utaratibu wetu ulivyo. Lakini sasa hapa leo dawa imeambiwa bure, wamefuatwa wao bure, serikali na kitengo hichi kimekuja kuwafanyia matibabu bure. Kwa hivyo wamefarijika wananchi wangu, na mimi mwenyewe nimefarijika sana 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 sana. Kwa hivyo mimi natoa wito kwamba tusichoke, na nakumbuka kwamba hii labda kwenye sheria yangu kama mara ya pili au ya tatu toka kuwa niko kwenye madaraka, lakini wananchi wanaitikia wito vizuri sana, hasa kutokana na mujibu wanapata vipimo vya uhakika, wanajua maradhi yao, dawa iliyokuwepo wanapewa, na kama haipo basi ina maana wanaambiwa hii nenda pahala fulani itapatikana. Kwa hivyo kutokukosekana dawa baadhi yao haijawa changamoto, kwa sababu tayari maradhi ushayajua, ina maana unafanya pesa unakwenda kutafuta hiyo dawa. Kwa hivyo hili kujua afya yako pia hilo ni jambo la msingi kabisa. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya kijiji nashukuru, lakini isiwe na mwanzo isiwe na mwisho, kila ikapatikana nafasi basi, kwa sababu tuko mbali, basi ni vyema tukapitiwa kama hivi, basi watu wakatusaidia zaidi. Imeturahisishia kwa sababu kwanza, ina maana tunapokwenda mahospitali utaambiwa nenda huku, lakini aidha daktari hayupo. Wakati mwingine unajua changamoto za binadamu, hatuwalaumu direct madaktari kwamba wana makosa, lakini wakati mwingine wanazidiwa na kazi huku, ina maana kuna mambo ya emergency, inabidi lazima wewe wakuachie uende kunako emergency, na ndio utaratibu ulivyo. Lakini leo hapa ina maana kwa kila mtu mwenye maradhi yake anashughulikiwa ipasavyo, wala hakuna buhudha. Kwa hivyo ni jambo la muhimu zaidi kwangu kwa taasisi kwamba wazidi kuliendeleza hili gurudumu ambalo walolilianza, lakini na serikali vile vile iunge mkono zaidi kuwapa hii taasisi, kuwapa nguvu, ina maana kuona kwamba wanawafikia jamii, si Charawe tu, lakini kila pale palipokuwa mbali na hospitali zetu za wilaya, za mikoa, basi nadhani wawafikie kuwatatulia changamoto zao.
Ni changamoto kubwa tulionayo mwaka huu ni fedha, kiasi kwamba kambi hizi zote tulizoziweka kwenye ratiba yetu bado hazina uhakika kwamba tutaweza kupata fedha za kuzifanya, ukiacha hizi za kusini. Kwa hiyo ni wito kwetu sisi, tukikutana na watu ambao wana uwezo kidogo au wenye nia, tuwashawishi ili tuweze kwenda vizuri. Sema unajua uko nje kuna watu wengi kila siku tunapata request za watu kutaka kuja kujiunga na hizi kambi. Ukiacha sehemu hiyo ya inaonekana hiyo ni rare professional. Kwa labda na serikali itusaidie, na sisi tutaangalia namna ya kupata watu wa kuwahamasisha waelekee upande huo. Lakini tulifikia mahala mpaka tulisema tunataka tufanye usajili wa kujua wale volunteers wetu wote ni wepi na katika kada gani, ili tuweke utaratibu mzuri wa kuweza kuwa manage. Lakini huku bado tumeona kwamba tuna changamoto. Hata hivyo namshukuru ambaye tunaye sasa hivi anatusaidia, na wapo wengine nafikiri tukiwafuata tutawapata zaidi. Mwaka huu tutakuwa na maadhimisho ya miaka 20 inshallah. Sijajua itakuwa tarehe gani, lakini tufikirieni na vitu vya kufanya ambavyo vitaendana na shughuli za ZOP kiujumla.
Moja ambayo tumetoka nayo huko nje. Katika department ya dental, idadi ya wagonjwa ambao wamehudhuria kwenye department ya dental ni 18, ambao waliong'olewa meno ni wagonjwa 8. Tukiendelea na department ya breast cancer, sorry, katika hii department ya BC breast cancer, total ya wagonjwa ni 29, ambao wapo kawaida ni 28, lakini abnormal ni mmoja alikuwa na multiple abscess. Kwenye obstetric and gynae total ya wagonjwa walikuwa 32, ambao via negative walikuwa ni 17, via positive ni 0, infertility mmoja, waliokuwa na vaginal discharge walikuwa ni wagonjwa 10. Katika department ya obstetric and gynae waliopewa referral ni wagonjwa 8, sorry, wagonjwa 6, wanne wamepelekwa Kitogani na wawili wamepelekwa hospitali ya Imani. Na hii ndio summary fupi ya kambi yetu ya leo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ya Sheha wa Shehia Charawe Na wanakijiji wote tunatoa shukrani zetu za dhati kupelekeni nyinyi kwa kuweza kuadhimia siku hii nzima, kuweza kuiua siku nzima kwa shughuli zenu kwa ajili ya kutuona sisi wanakijiji, kwa ajili ya kuweza kutupa huduma, kwa sababu tayari mmeona na maana kuwa tuna matatizo mbalimbali kama kule kijijini, pengine huduma mara nyingi kijijini inakuwa huduma dhaifu tofauti na maeneo mengine. Kwa hiyo tunakupongezeni kwa hili na tumekupokeeni vizuri, na mmeona kawaida wanakijiji walivyojitika, na maana wanakijiji wengi, lakini pia tunaomba radhi kutokana na masuala ya kimisiba yamejitokeza. Kwa maana pia vile vile ni jambo ambalo haliwezi kuepukika, na wengi ndio maana hawakuweza kujitokeza kutokana na msiba hili. Lakini tunakuombeni kwa Mungu kuwa akujalieni, akupeni moyo huu huu, na maana isiwe ni mwanzo tu huu, na maana uwe ni mwanzo kwa ajili ya kuwa na kuweza kuja kwa siku nyingine. Kwa hiyo tunakushukuruni na tumepokea matibabu na tunakuombeni muweze kuja na siku nyingine kwa ajili ya kuweza kutupa huduma hii. Asante.